Viongozi wa dini katika mji wa Goma, DRC Congo, wamekutana leo katika moja ya hoteli maarufu hapo. Kama unavyoona Goma ni hoteli ya Serena Hoteli hapo Goma. Wamekutana kuweza kujadili machache kuhusiana na mustakabali mzima wa nchi namna inavyoendelea, lakini pia katika kutoa msimamo wao na jinsi ambavyo mwenendo wa siasa na mwenendo wa vita inavyoendelea. Kama unavyoona ni viongozi wakuu, maaskofu wako hapo, viongozi wa dini kabisa wamekutana kama unavyoona. Kwa hiyo, kama unavyoona wamekutana hapo kwa ajili ya kuweza kutoa kauli ya pamoja, na nafikiri kutoka vita ianze hawajawahi kupata muda wa kuweza kutoa kauli ya pamoja. So wamekutana hapo, nitakuwekea uweze kusikiliza sauti kwa sababu wameongea kwa lugha ya French.
Nous sommes venus justement les sensibiliser ceux qui nous ont bien accueillis.
Kwa hiyo utasikiliza mpaka mwisho na kisha utaweza kutoa maoni yako kwamba kilichoongelelewa na viongozi wa kidini hawa unaonaje.
Nous sommes d'accord avec eux que on peut s'engager à trouver une solution pacifique le plus tôt possible pour que la guerre s'arrête. Merci beaucoup. Comme vous le savez, l'Église catholique et protestante se sont engagées ensemble dans une initiative d'amener les forces vives du pays à un pacte social pour la paix et le bien vivre ensemble. Et pour cela, nous avons commencé une tournée de personnes, de personnalités importantes à impliquer dans cette dynamique. Et nous avons pensé que l'AFC M23 ont quand même une grande contribution à apporter dans cette dynamique de la construction de la paix, parce que pour les deux églises, l'année 2025, c'est l'année de la paix. La priorité, notre priorité, c'est la paix. Et voilà pourquoi nous sommes venus les exhorter aussi, les écouter. Et en même temps,
Katika nchi viongozi wa kidini ni kusema kwamba viongozi wa kidini wana nguvu ya ushawishi, kwa sababu pia wao ni viongozi ambao wanaongoza watu sawa sawa na serikali. Ndio maana utaona kwamba wanasiasa wengi huwa wanaenda makanisani kufanya nini? Kuomba kula, kwa sababu hakuna mwananchi yoyote ambaye unamuona anatembea ambaye hana dini. Kwa hiyo ukiangalia utaona kwamba lazima tu katika ushirikiano kati ya serikali na dini lazima tu kuwe na ushirikiano ambao lazima serikali inapotaka kufanya jambo na hasa jambo ambalo linaweza likagusa jamii, lazima kiongozi wa dini awepo hapo. Kwa sasa wamekutana kuweza kujadili. Nafikiri kwamba wewe ambaye ulikuwa unasikiliza French, kama unasikiliza French, I think utakuwa umeelewa ambacho kimezungumziwa hapo na lengo la viongozi wa dini ambalo walikuwa nalo kwa ajili ya kujadili mustakabali mzima wa vita inayoendelea katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, lakini pia hasa hasa katika mji wa Goma. Bila kusahau unajua kabisa kwamba mpaka sasa Goma imechukuliwa na waasi wa M23 na ndio wanaoongoza mpaka sasa hivi na ndio wanaopanga serikali sasa hivi na kuweza kufanya chochote kile ambacho kilikuwa kinaendelea katika mji wa Goma. Kwa hiyo lazima kuwepo hekima za viongozi wa dini, lakini pia kuwepo uwiano kati ya dini ama kati ya viongozi wa serikali na viongozi wa kidini. Ndio maana wameitwa viongozi wa kidini kuweza kujadili kwa pamoja, na lolote watakalo ongelelea hapo ndilo watakaloenda kulipeleka kwa waumini, kuwaelekeza waumini nini ambacho serikali inataka ambayo iko madarakani sasa. Nini viongozi wanataka? Kama ni kuhubiri amani, basi waende wakahubiri amani na wakawaambie pia sorry, wakawaambie waumini kwamba tunatakiwa kila mmoja awe Awe kiongozi wa amani, kuhakikisha anahubiri amani popote pale alipo na vitu kama hivyo. Kwa hiyo sera zozote zinaanzia kwenye ngazi ya serikali, lakini pia lazima zije kwenye ngazi ya kanisa. Kama nilivyokuambia hapo kwamba viongozi wa dini wana nguvu kubwa sana. Ndio maana utawala wowote ule ambao una nguvu lazima uwe chini yake, lazima kuwe na kutambua dini, lazima kuwe na kutambua dini. Hata rais mwenyewe ana dini yake, kiongozi yoyote wa serikali ana dini yake. Kwa hiyo viongozi wa dini wana power kubwa na ni watu wa muhimu, kwa sababu ndio wanaohusika pia kuweza kuombea taifa, lakini pia kuweza kutoa mwelekeo. Unaona kiongozi wa dini akiwa na nguvu, kwa mfano tunaona kanisa kama Catholic wana nguvu, viongozi wa Catholic wana nguvu, anaweza akatoa kauli moja na ikaleta mwelekeo kabisa kabisa, ukaleta mwelekeo mwingine. Kwa hiyo ndio maana lazima serikali iwe karibu na wao kwa ajili ya kuweza kujadiliana kama kuna mahali pa kuombea taifa, kama kuna mahali pa kushauri taifa. Ndio maana utakuta wachungaji wanakuwa washauri wa rais, wanakuwa washauri wa serikali na vitu kama hivyo. So nikuache kwa wakati huu, tukutane tena katika kipindi kingine cha uchambuzi. Asante sana.